Ni Shaban Chilunda, mambo?
Poa, kwema?
Kwema kabisa, kwa vizuri.
Niko vizuri, namshukuru Mungu. Vipi wewe?
Mimi niko poa. Hivi ukipata nafasi ya kurudisha miaka nyuma, ni kitu gani ambacho utakirekebisha?
Sina kitu cha kukirekebisha, sababu ndio kitu alichonipangia Mwenyezi Mungu.
Kuna ile wakati unasema, yani muda tu yani ingekuwa sio muda ningefanya kitu fulani bwana.
Nashukuru kitu kilichopo kwenye maisha yangu.
Ungekuwa uchezi mpira ungekuwa unafanya kitu gani?
Sijui Mungu angenipangia nini.
Yaani wewe kila kitu hujui tu.
Sasa si ndo Mungu anapanga. Kwa sijajua ningekuwa nani, ningekuwa mwanajeshi, ningekuwa rais wa TFF, ningekuwa mbunge, ningekuwa sijajua.
Hapo unaonekana ungekuwa mwanajeshi ungekuwa na roho mbaya sana.
Unasema kweli? Amna.
Hivi kabla ya utawala wa Wallace Karia, unamkumbuka rais wa TFF aliyepita?
Namkumbuka
Tuambie anaitwa nani?
Jamali Malinzi,
Uko vizuri. Mchezaji wa kwanza kufunga penalti msimu huu ligi kuu ni nani?
mchezaji wa kwanza kufunga penati.
Goli la penalti.
Sijui sababu nilikuwa naumwa, nilikuwa niko hospitali. Sikuangalia mechi.
Wewe katika wachezaji nakutajia baadhi ya nyota ambao washawahi kupita kwenye ligi kuu ya Tanzania. Nataka uniambie katika hawa wawili ni nani alikuwa mtukutu zaidi? Tuna Juma Saidi Nyoso, alafu tuna Kelvin Yondan, alikuwa anamuita Cotton Juice. Nani alikuwa mtukutu zaidi?
Utukutu wa tabia mbaya, utukutu wa vipi? Wa kucheza,
Yaani pasua kichwa, hapa pasua kichwa yani.
sikuweza kuishi nao. Na yani nilikuwa sikuweza kuishi nao ile in terms of camping, kwamba kuwepo timu moja. So yani ulivyokuwa unamuona wewe na mimi nilikuwa namuona hivyo hivyo. Yes.
Kuna ile unasema, jamani huyu mchezaji mtukutu, mara mkorofi, mchokozi, atachelewa hivyo yani.
Sasa hiyo ndio shida. Yani mimi ningekuwa kama ningekuwa nimecheza naye labda KMC, unaona ukiniambia sio mchezaji, wewe si uko naye kwenye camp unamuona. Lakini sasa wale yani appearance ambayo wewe unakuwa unawaona na mimi nakuwa nawaona hivyo hivyo. Ingawa ni mabrother zangu. So kama tukiongea tunaongea tu kwa respect, hawajawahi kunidisrespect, kwa siwezi kujua kama mtu huyu tabia yake halisi ni hii, sababu si ya kuwa naye hivyo.
Na waliopo sasa hivi kuna Jonas Gerard Mkude, lakini kuna Bernard Morrison.
Alafu hao sio watukutu. Sema tu ni wako unajua ile wako na maisha yao ambayo kwamba yani wana kama Morrison unajua yani ukikaa naye utacheka. Jona ana mind business zake, so sidhani kama ni utukutu. Morrison yani ni mtu ambaye utaenjoy tu ukikaa naye. Sidhani kama ni mtukutu. Lakini yani ni kwenye maisha unajua kuna watu wa hivyo.
Na katika wachezaji hawa pia wanaocheza Ulaya kuna Mario Balotelli, tuna Ibrahim Zlatan Ibrahimovic pamoja na Sergio Ramos. Nani alikuwa ni mkatili ama mkorofi, mtukutu?
Mkatili. Striker hawezi kuwa mkatili. Mkatili Ramos beki. Ramos ndio alikuwa mkatili. Lakini Balotelli mtukutu tu in terms of yani lifestyle yake hivyo. Ambayo hiyo inajulikana sababu unajua tuko kwenye media hizi. Tofauti na swali lililouliza mwanzo kwa wawili Yondani na Nyoso. Kwa wale unajua mambo ya Ulaya yanakuwa mengi sana yani media yao ziko nyingi, yani hata maisha yake mtu private unakuwa unayajua.
Ni mchezaji yupi ambaye ukiamka wewe, yani uwezo ukapita bila yani kuacha kutembelea peji yake?
Cristiano, Messi, Neymar, Pogba hivyo.
Mtaja Pogba. Pogba ni mmoja katika wachezaji mabisho sana. Katika Pogba una Jules Kounde, unaondoka na nani? Kwenye mambo kama hayo pamoja na Eduardo Camavinga.
Mimi naonekana
Mambo ya mitupio nini?
mimi kwenye mambo ya kuvaa sio type zangu za kuvaa. Hata Konde anavovaa sio type zangu za kuvaa. Kwa hiyo they look good but not my favorite.
Hivi kuna mahusiano gani eti kati ya ufundi na kuchana socks? Wanasemaga mara nyingi wachezaji wanaochana socks ni mafundi, ni kweli?
Wengine no way. Kuna mwingine kwa mfano mimi nilivyokuwa nipo Azam, socks zinanibana, vigimbi vyangu vikubwa, mimi midimao, ushaona. Lakini kulikuwa swala la kutoboa tu, kwa idea hiyo haijakuja. Na kuna mchezaji mwingine anafanya hazi mtu fulani amefanya. Kwa sidhani kama wanotoboa socks, wanaonyoa kiduku, wanaopaka bleach wote mafundi. Ni tu wewe unavyopenda, kama wewe umebana nywele hivyo na mwenzako atatamani kuwa kama wewe. Is not in terms of performance, sio ufundi ama.
Kumbe sio kweli.
No way.
Na uoga, kwa nini wachezaji wengi mnapenda kuvaa earphones pale ambapo mnakuwa mnaingia uwanjani?
Mwingine tu anakuwa na focus na mambo yake tu. Yaani kuna nyimbo anaipenda inakuwa inamletea mood mzuri, kwa hiyo kitu kama hivyo. Kwa haina uhusiano labda sio kuna kitu anavaa anakivaa, hamna. Yaani ni kujaribu tu kuwa na mood mzuri kabla ya mchezo au baada ya mchezo.
Ni chakula gani ambacho huwezi kula hata ukiwa na njaa?
Vyakula gani yani labda ungekitaja?
Kuna mtu mwingine atakwambia labda mimi sipendi kula ubwabwa nikiwa na njaa, kuna mwingine atakwambia
Hamna mimi. Maisha tuliotokea si unajua unakanyaga kila kitu tu ambacho kinaliwa.
wewe unakula unachopata.
Yaani kipo halali na kinaliwa, hakina madhara yoyote unakula kutokana na maisha ambayo watu wengi tumekuwa tumepitia.
Nguo yako ya gharama umewahi kununua ni shilingi ngapi?
Nguo sikumbuki, lakini zipo tu nguo nyingi sababu mimi si nimeishi Ulaya bana. Kwa Ulaya sasa maisha tofauti na huku. Kuna kitu kidogo tu kiko ghali sana. Unaweza kiatu labda unanunua labda kiatu cha 50,000 Ulaya. Sasa kile kile lakini kwa huku sio original, Ulaya original ukanunua 500,000, 400,000. Yes. Kwa hiyo nashukuru.
Bwana, shukrani sana.